Vichekesho hajasoma vizuri, unakuta ametuma kitu kinachohusiana na vichekesho mpaka watu wanaanza kumkaripia na kumfanya vitu kama hivyo. Sasa huyu ni mtu ambaye tunasema ni joker, yani yeye kwenye grupu value yake kubwa ni vichekesho tu ambavyo vinahusiana na mambo mbalimbali. Ukitaka awe serious unakuwa unamuonea kwa sababu hayuko hivyo yeye. Okay? Aina ya tano tunamuita leaver. Leaver bana ni aina fulani ya watu ambao wanapenda sana kuonekana wanathaminiwa kwenye group. Kwa hiyo mkiongea kitu kikimkwaza tu anatoka. Utaona tu fulani left. Mkimuongeza tena anasema kama mnaniongeza muache mambo fulani fulani. Mkifanya tena huyo puf, ametoka. Mara amebadili namba. Yaani ni mtu ambaye yeye kila wakati anataka aonyeshe umuhimu wake kwenye lile group kwa kujiondoa. Ni watu ambao wanapenda kama kususa fulani hivi. Yaani kwa hiyo kila wakati tunamuita ni group leaver. Na hawa lazima watakuwepo kwenye kila group, unakuta wapo watu wa namna hiyo. Anataka aondoke, wamrudishe au wamuombe msamaha bana, samahani na nini, basi atarudia tena, wamrudishe tena kwenye group. Kwa hiyo hawa ni aina ya tano ya watu ambao kwenye group. Aina ya sita tunawaita the replier. The replier hawa kazi yao ni kujibu kila kitu. Yaani hawa ni wataalamu wa kila kitu. Mkizungumza ufundi wa magari yumo. Mkizungumza mambo ya siasa amechangia. Mkija kwenye mziki si nini amechangia. Yaani kila kitu. Mkija kwenye mambo ya dini dini amechangia. Yaani yeye kila kitu. Mkizungumza habari za Marekani yumo, hata kama hajakufika atazungumza, atachangia vitu vyake. Mambo sio wapi atazungumza. Hawa ni reply, wanajibu kila kitu. Hata message ambazo ni za taarifa tu. Ikitolewa tu message labda tangazo la kazi, serikali imetoa sijui tangazo la kazi na nini, lazima atatafuta tu kitu cha kureply kule kwenye kitu kinachofanyika. Yaani lazima ajibu kila message. Hata kama atajibu kwa neno moja tu, yes, noted, tuko pamoja, twende mbele. Yaani vitu vya namna hiyo, lakini lazima ata reply. Kwa hiyo watu wa hivi unakuta wako very active. Yaani unaweza ukajiuliza jamaa anafanyaga kazi nyingine kweli, huwaga na reply everything. Na wa mwisho kabisa huwa tunamuita the boss type. Boss type ni watu ambao utafikiri ile group la WhatsApp ni kampuni yao. Yaani utafikiri wao wana ndo mabosi kwenye ile group. Yaani kama vile viranja, utakuta watu wakiongeongea, jamani tufanye kazi, tuache mambo ya kelele kelele. Umeona? Au wakati mwingine anatoa amri tu. Naomba mjadala ndo uishie hapa. Yeye ndo anataka kuhitimisha. Nimesoma maoni yote, nafikiri way forward sasa tufanye hivi. Na hapo hataki kusikiliza, hataki kukosolewa, hataki kuambiwa kitu na mtu mwingine. Kazi yake ni kukaripia watu wengine. Wewe fulani, acha hii tabia, sio nzuri. Nani, yani kuna boss type, wale ambao wenyewe wanajiona wana mamlaka kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa hii ni familia. Unapokuwa kwenye group za WhatsApp lazima wajue. Nia kuwajua hawa ni pia kujua namna ya kuhusiana nao. Na tutakuwa nao tu siku zote za maisha yetu watu wanaofanana na hawa. Kikubwa cha kwanza ni kujijua wewe upo kwenye kundi gani. Lakini cha pili ni kujua wale ambao unahusiana nao kwenye ile group. Kuna group moja unaweza ukakuta kuna aina fulani wako wengi zaidi kuliko aina nyingine, na hiyo inategemea na aina ya watu ambao uko nao. Ningependa kujua kwanza wewe unajijua uko kwenye kundi gani, lakini pili niambie kwenye group lako la WhatsApp kuna watu.